Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Naitwa Dr. Catherine Makunja, daktari bingwa wa magonjwa ya macho, Hospitali ya Taifa Muhimbili. Tunafanya screening ya glaucoma au kwa Kiswahili pressure au shinikizo la macho. Ugonjwa wa glaucoma huwa unaadhimishwa duniani kote ifikapo wiki ya pili ya mwezi wa tatu. Kwa hiyo na sisi kama Hospitali ya Taifa Muhimbili upande wa Mloganzila tumeamua kufanya zoezi hili kwa wagonjwa wote bure. Wananchi wote wanakaribishwa, tunafanya screening bure na wale watu wanahitaji matibabu tunawapa dawa bure. Kwa hiyo so far tangu asubuhi hadi saa hizi tumesha screen wagonjwa 65, na kati ya hao wagonjwa 65 tumeshawapata wagonjwa 9 wa presha ya macho ambao walikuwa hawajijui kama wana presha ya macho. Kwa hiyo unaweza ukaona ukubwa wa tatizo ulivyo.
Ukubwa wa tatizo ni mkubwa kiasi gani kulingana na takwimu zilizopo, ninyi kama daktari bingwa mnaoshughulikia presha ya macho?
Kwa hapa Mloganzila sisi ni hospitali changa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda idadi ya wagonjwa hao wanaongezeka. Kwa hivi sasa kwa wiki moja katika kliniki ya Jumatatu hadi Ijumaa tunapokea kadri ya wagonjwa 20 hadi 25 wenye matatizo ya presha ya macho. Yaani kati ya wagonjwa wote wanaokuja kliniki kwa wiki, kati ya wagonjwa 20 au 25 wana matatizo ya presha ya macho. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wa tatizo.
Tatizo hili linachangiwa na nini hasa kisababishi?
Kisababishi cha hili tatizo ni umri. Lipo kuanzia miaka 40 kwenda mbele. Kama unavyojua uzee unakuja na vitu vingi. Vile vile lile chujio ambalo linachuja maji linakuwa kama linaelekea kuchoka katika lugha nyepesi nikisema. Vile vile hili tatizo linarithika. Kwa hiyo kama mtu kuna historia ya mtu alishapata tatizo la ugonjwa wa presha ya macho kwenye familia, basi tunashauri wale ndugu wa karibu, ndugu wa damu waweze pia kuchekiwa. Vile vile wagonjwa wenye kisukari ambacho hakijawa controlled vizuri wanapelekea pia kupata hii shida ya presha ya macho. Unywaji pombe uliokithiri, uvutaji sigara uliokithiri, na pia kuna baadhi ya dawa, hizi dawa tunazoweka machoni. Ile tabia ya watu wameenda na jinsi labda na tatizo la jicho, kuna ndugu yangu alishatumia dawa na yeye anatumia dawa ambayo ndugu yake alishatumia, kuna dawa nyingine zina madhara.
Naitwa Nashon Daniel kutoka kampuni ya Dawa Salama Pharmaceuticals. Ni kushirikiana na hospitali katika utoaji wa elimu hii ya jamii ya upimaji macho bure kabisa, na kwa wale ambao watakuwa na matatizo ya macho, kampuni itawapa dawa bure kwa siku hii ya leo.
Kwa hiyo swala hilo liko hapa Mloganzila tu na sio hospitali zingine.
Inafanyika katika hospitali mbalimbali, lakini kwa siku hii ya leo kwa kushirikiana na Hospitali ya Taifa Muhimbili na campus hii ya Mloganzila, zoezi hili linafanyikia hapa. Kama itakavyokuwa ada, tuendelea kulifanya katika zoezi hospitali mbalimbali kadri ya kushirikiana na hospitali hizo kuweza kujua ratiba zao za shughuli hizo zinafanyika vipi.
Naitwa Dr. Judith Mwende, daktari bingwa wa macho hapo hospitali ya Mloganzila. Tunavyotarajia ni kwamba baada ya kupata hawa wagonjwa walikuja kuonwa leo, hawa wananchi ambao wengine ni wazima, kwanza tunawaelimisha kwamba kuhusu ugonjwa huu wa presha ya macho, tunawaelimisha, alafu pia tunawapima. Baada ya kuwapima, tuna wale ambao wanaonekana kwamba wana shida, tunawapa, tunawaeleza, tunawapa fomu maalum waje kufanya uchunguzi zaidi. Wale ambao walikuwa nayo na hawatumii dawa tunawapa elimu zaidi na kuwapatia dawa bure. Hata wale ambao walikuwa na magonjwa mengine pia tunapatia dawa bure na kuwaambia kwamba wakienda kwenye sehemu zao za wanakoishi waambie na majirani zao kwamba lazima wacheki macho yao mara moja kwa mwaka na ni muhimu sana.
Naitwa Modesta Donati Makata, nimetokea Kimara. Nimesikia kwenye TV juzi daktari akiongea kuhusu presha ya macho. Kwa hiyo akasema kuna kupima macho bure hospitali ya Mloganzila tarehe 7. Kwa hiyo ikabidi leo asubuhi nikatoka nyumbani saa 11. Namshukuru Mungu nimefika, ndio niko kwenye hatua ya kwanza ya upimaji.
Pengine tatizo lako haswa la hayo macho ni nini?
Tatizo la macho ni kwamba nikitaka kusoma nashindwa kusoma vitabu kama Biblia hivi nashindwa kusoma. Kwa hiyo tangu juzi ikawa imenianza kitu kama kizunguzungu. Kwa hiyo nikawa kichwa kinaniuma, nikaona nije nicheki macho.
Mimi ni Habibu Abdalla, natoka Chanika Masantula. Nilikuwa natibiwa hospitali pale Nguvukazi, Kila siku presha 200 mpaka 100, 164 mpaka 114. Macho yanatoka machozi. Ndio nimekuja, nimeamka saa 10, nimekuja na mjukuu wangu nikamuomba shuleni, akanileta, yuko hapo amekaa, ili mradi waniangalie hali yangu.
Mpaka sasa hivi umeshafanikiwa kuonana na madaktari?
Daktari nimemuona chumba cha kwanza kusoma, bado kuna kwenda mbele na naendelea kwenda kwa madaktari wengine.
Unawaambiaje wagonjwa ambao wapo nyumbani hawajajitokeza leo katika kampeni hii?
Mimi nasema wagonjwa walikuwa nyumbani wanaidharau wao. Kwanza huwa hii serikali yenyewe ya wanyonge, sio serikali wenye kitu, serikali ya watu ambayo wasiokuwa na kitu. Waje wajitibie, wanaposikia kwamba kuna msaada, basi na wao wajitokeze kwa wingi mno, waje wasaidiwe.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.